Habari asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, ambapo muda wote kuanzia sasa hivi tutakuwa tunashuhudia maandamano makubwa. Wananchi siku leo kama vile ambavyo walikuwa wamepanga watakuwa wanafanya maandamano sehemu tofauti hapa nchini Kenya, lakini hasa kule jijini Nairobi. Tayari maofisa wa usalama wameanza kujaajaa, wameanza kushika doria maeneo tofauti, barabara kadhaa kule jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba hali itakuwa shwari. Hata kama hao waandamanaji watafika kufanya maandamano yao, kwa sababu inaruhusiwa ndani ya katiba, basi wafanye maandamano ambayo yatakuwa ni ya amani, bila fujo, bila ghasia na bila vurugu ama kuiba mali za watu. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Hatimaye siku imefika, maandamano ambayo ilikuwa imepangwa wiki moja ambayo imeweza kupita yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya. Lengo kubwa la haya maandamano, watazamaji wangu, ni kumshinikiza William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba imeweza kupunguza bei ya mafuta. Lakini watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ni kwamba haya maandamano hakuna chochote ambacho yataweza kubadilisha. Serikali imeamua kukaa ngumu, imeamua hata mfanye maandamano hawatotingishika, hawatodhubutu hata kuguza hiyo bei ya mafuta tena, kwa sababu walikuwa wamepandisha na shilingi 40 wakateremsha na shilingi 10, na hiyo wao wanaona kabisa walimsaidia mwananchi wa kawaida, lakini bado gharama ya maisha iko juu na wananchi hawana budi ila kuingia kwenye maandamano. Na kando na haya maandamano ya siku ya leo, watazamaji wangu, hapo jana kule jijini Nairobi pia kulianza kushuhudiwa maandamano. Wakati sisi wa Kenya tunalia na shida zetu, kuna wenzetu kutoka kule Kongo, jamii ya Banyamulenge ambao walikuja kufanya maandamano pale jijini Nairobi kwa sababu ya jamii yao inaendelea kuteswa, wanaendelea kuuawa kule Kongo. Sasa cha kustajabisha ni je, sisi wenyewe tuko na shida zetu hapa, tunapanga maandamano yetu kivyetu, tunataka serikali tusikize, serikali iteremshe gharama ya maisha, alafu unaona wengine na wao wanakuja kuandamana hapa nchini Kenya, hawakuji kutusaidia, wao wanaandamana ili wakilalamikia mashida zao huko Kongo. Mbona wasiende kuandamana huko Kongo? Wako na nchi yao, waende wakaandamane huko. Sijawahi kuona Wakenya wakiandamana kule Kongo kwa sababu eti gharama ya maisha hapa iko juu, ama William Samoei Ruto amepandisha bei ya mafuta, ama kuna corruption hapa nchini Kenya. Hatujawahi kuona Wakenya wakienda kuandamana huko Kongo, na sijui nani ambaye aliwaruhusu hawa wa Kongo wafanye maandamano yao hapa nchini Kenya jijini Nairobi CBD. Hapo jana, watazamaji wangu, barabara zilikuwa zimefungwa, shughuli za usafiri zikatatizika kwa masaa kadhaa. Sio Wakenya watazamaji wangu, hawa ni Wakongo ambao wanaishi hapa nchini Kenya, wanawatetea wenzao ambao wako huko Kongo kwa sababu ya vile vita ambavyo vimekuwa vikiendelea huko. Waasi wamekuwa wakiwaua Wakongo, na ni jambo ambalo sasa watazamaji wangu wameona wakuje kulishughulikia huku nchini Kenya. Anyway, hayo ni yao na sisi tuko na yetu siku ya leo. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kithure Kindiki akizungumza kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, huku maelfu ya wananchi wakianza kujitokeza kule jijini Nairobi kudai haki, kudai kuteremshwa kwa bei ya mafuta ambayo itateremsha gharama ya maisha. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Suluhisho ya hiyo mfumuko wa bei sio kufanya maandamano. Hata wananchi wakiandamana wakienda nyumbani jioni, hiyo bei itabaki juu, kwa sababu maandamano haiwezi kuleta bei chini. Nakumbuka wenzetu 2003 wa upinzani, wakati unga ilikuwa juu, walikuwa wanaandamana. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Unga iliteremka kupitia sera ambazo serikali ilichukua kudhibiti bei ya unga. Hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera. Na tumechukua ya kwanza. Ya kwanza kupunguza ushuru. Na hiyo already imeleta Kupungua kwa zaidi ya shilingi 10. Tutachukua hatua zingine vile tunaendelea na hiyo bei tutaidhibiti. I am convinced that the war between Iran and the US and Israel will not create economic shock that will be able to destabilize our economy.
Higher power, people power, higher power. Who are the people? Who are the people? Kwa majina ni Bob Njagi, yule mtetezi wa wanyonge. Mimi ni yule tukiwa na ndugu yangu Oyo, tumetekwa nyara kule Uganda na Museveni. Mnamjua Museveni? Nasema Museveni must go. Tukiwa hapa Kenya pia Kasongo alituteka nyara mwaka 2024 kwa sababu ya kutetea wananchi. Mnaona mambo ambayo yanaendelea saa hii, mambo ya ushuru. Wameongeza ushuru kwa mafuta. Sisi kama vuguvugu la Kenya Huru tuko na referendum ya mwananchi ambaye tunasanya sahihi milioni 1 ili tutoe ushuru kwa bidhaa za msingi na muhimu kama unga, mafuta ya kupika, mafuta ya petroli, diesel na kerosene. Iko sawa sio sawa? Mtatupatia signature, mtupatie ili tuweze kubadilisha sheria, tutoe kipengele ambacho kinaweka ushuru kwa bidhaa za msingi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea ni kwamba serikali imeamua haitawasikiza wananchi. Maandamano yenu hakuna chochote ambayo yatasaidia. Serikali inajua kudeal na watu wake, na kwa hivyo hii sio mara ya kwanza serikali kushuhudia maandamano dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto. Yaani imekuwa ni kama mazoea, tukiingia kwenye maandamano hakuna haki ambayo inapatikana. 2025 tulikuwa tena kwenye maandamano kutafuta haki kwa Albert Ojwang, lakini juhudi za wananchi kutaka yule Eliud Lagat aweze kujiuzulu hazikuweza kufua dafu, na bado unaona ako ndani ya serikali. Kwa hivyo saa zingine wananchi wanajaribu kuishinikiza serikali iweze kuwafuta baadhi ya viongozi ambao wamepatikana na makosa, pengine kwa kuwadhulumu, kuwatesa wananchi, lakini unaona serikali haiwachukulii hatua yoyote. Sasa kilio chetu ni nani ambaye atakuja kukisikia? Kwa sababu haya maandamano yanafanyika kwa muda mchache, wananchi wanarudi kwenye shughuli zao. Sasa hatujui maandamano ya siku ya leo yataendelea mpaka kesho, kesho kutwa ama lini, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nimekuelezea mtazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, leo ni siku ambayo unastahili kuwa makini sana kwa sababu kutakuwa na mchanganyiko wa wananchi. Kuna yule ambaye anakuja maandamano kuandamana kwa njia ya amani, kuna yule ambaye anakuja maandamano akuje kumwibia mwenzake, akuje kupora mali ya mwenzake. Kuna wale goons ambao wanakuja kwenye maandamano ili kuwachapa wale waandamanaji wa amani. Kuna wale maofisa wa polisi ambao pia wanakuja kutupa tear gas, wengine wanatupa marisasi. Kwa hivyo wewe kama Mkenya, kijana wa Gen Z ambaye utaamua kushiriki kwenye haya maandamano, hakikisha kwamba unalinda maisha yako, kitu cha kwanza, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia, police brutality, wanatumia nguvu zaidi, wanapiga wananchi marisasi, na leo sio siku tofauti na zile zingine ambazo tumekuwa tukifanya maandamano hapa nchini Kenya. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section sasa hivi. Wewe mahali ambapo ulipo hapa nchini Kenya, iwe ni Kisumu, Nairobi, Mombasa, kule Nakuru, huko Kiambu, mahali popote ulipo, hali iko namna gani sasa hivi? Je, wananchi walijipanga kuingia kwenye maandamano ama wao wanaendelea na shughuli zao? Na mtazamaji wangu, unaona kweli haya maandamano yataweza kuifanya serikali ya William Samoei Ruto iweze kuziangalia kwa kiundani hizi bei za mafuta? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.